Naitwa Lwatan JR Junior live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam, na kunao wanangu wanaisikiliza pia radio online tamii hapa kama DJ Msabato. Sijui Msabato yuko wapi? Msabato naye ana mambo mengi. Ah, Msabato hapo kwako hapo unanitumia linki uko online, si hatari. Msabato naye wakishua self made, au kazaliwa wakishua yule. Wakishua self made. Sasa kabla hatujaingia kwenye key kabisa, nikwambie tu kwamba jana hapa tulipata kuwaambia vijana ambao wanafanya muziki underground. Yaani kwa maana ya kwamba marapa, wasanii wa singeli na wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Jana tumewatangazia tukasema ni vyema kama nikicheki lile tambara lile ambalo alinitumia Msabato, akasema natafuta nyimbo ya msanii mchanga chipukizi niifanye iwe national anthem, kwa maana ya wimbo wa taifa. Mwambie mwanao ambaye unaamini kabisa kuwa ana nyimbo kali anitumie kwenye hii namba. Akaeka namba yake pale. Lakini pia tukataja email ambayo ni email ya Times FM Radio, na namba ambayo tuliitaja ni 0713249603. Narudia tena 0713249603 na info@timesfm.co.tz pia tumekupatia hiyo, lakini at DJ Msabato, djmsabato@gmail.com pia tumekupatia hiyo, ni email yake binafsi.
Labda uliweke sawa, kuna watu wanaweza wakawa hawaelewi. Ni anaongelea nyimbo ya msanii ifanywe kuwa anthem. I mean ni nyimbo ambayo tayari imetoka au msanii mwenye nyimbo yake ambaye hajaitoa chipukizi.
Chipukizi. Yani watu ambao wana vijana ambao wanakuja kwenye game ya Bongo Flava, tuseme underground, tuseme up and coming artist.
Hata kwa hiyo hata kama ni nyimbo ambayo tayari amekwisha kuirelease na ipo, ni sahihi ama?
No, nadhani hawa ambao wana huo uwezo tungewaacha, lakini kama ame release ile kwa kuungaunga, unajua kuna watu wana release lakini wanaungaunga.
Yeah, lakini yeah, na haisikiki wala nini.
So mbaya.
Ah, okay.
So mbaya. Sasa wakati tunalijadili hili, kumbe jana wakati mimi nalizungumza hili swala hewani, tajiri bwana Msizwa alikuwa ananisikiliza.
Ah,
Bosi alikuwa anasikiliza radio. Akaona bwana JR vipi ya mambo? Mbona tena kama hili jambo jambo?
ndio.
Akaipiga akamcheki Msabato. Wewe Msabato vipi? Nimesikia JR anatangaza hapa Maisha Remix kuhusiana na hili swala la kuwasaidia up and coming artist. Mimi nataka nifanye kitu hapo ndani.
Ndio.
Maana nawasha redio na mkuta JR anazungumza kuhusiana na hili swala, nataka nifanye kitu mimi hapa ndani.
Kuhusiana na issue ya wasanii wanaochipukia, au sio?
Wasanii wanaochipukia. Sasa kuna ofa imeshatolewa hapa, ofa ambayo itawasaidia sana vijana ambao wanafanya muziki lakini wako underground.
Sawa.
Kumetoka ofa ya wasanii watano, kwa maana kuna wasanii ambao wanaoimba muziki tunaoita Bongo Flava, maybe ni Baibuda or whatsoever, lakini ni Bongo Flava.
Jambo zuri. Okay.
Lakini kuna ofa imetolewa pia kwa wasanii ambao wanaofanya muziki wa singeli. Singeli pia ni Bongo Flava, lakini inamaanisha kwamba wale ambao wanafanya singeli ile.
Yeah, kama singeli, kwa sababu wasingeli mara nyingi ni watu ambao wanafanya singeli peke yake, wengi hawajichanganyi sana.
Sijasikia milio, sijasikia miluzi wana, sijasikia piga makofi, piga makofi wanangu, piga makofi.
Yep. Na mimi nafurahi sana kuona watu ambao sasa hivi wanajihusisha na mziki kuwakumbuka watu wanaoimba singeli, kwa sababu bana singeli unajua ilikuwa imetengwa tengwa sana. Kwa hiyo sasa hizi wanafanya kitu kikubwa kiukweli, inabidi wapewe maua yao.
Kweli kweli.
Yep.
Na sehemu nyingine ambayo imetolewa pia nafasi ni watu ambao wanafanya rap, hip hop.
Da, hii kumbe imejitosheleza hii. Hii nzuri sana.
Imejitosheleza, sio ofa ndogo, ni ofa kubwa.
Yep.
Kwa hiyo kwa sababu tayari tumepata ofa, ngoja nikutajie namba ya wanaohitajika.
Okay.
Ni wasanii watano katika wasanii wote ambao wanasikiliza radio saa hizi. Yaani kwa maana kwamba kama upo zako Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, unasikiliza kupitia kisimbuzi cha Azam channel namba 52, alafu na wanao na inabidi wasanue. Ushanielewa eh? Inabidi wasanue. Na ofa ambazo zipo ni kwamba kutafanywa video,
Okay.
na kutafanywa pia audio. Na audio hazitofanyika katika studio za kawaida.
That's good.
Watu wakubwa, mtu kama Gachi B pia amewekwa katika orodha, na tajiri, unajua matajiri, tajiri anabaya, ukifa uozi tajiri.
Oya, ndugu yangu dili ili ujue.
Mzizi wa kaka, ukifa uozi kaka.
Tajiri.
Ukifa uozi.
Hatari sana.
Ushaelewa? Kwa hiyo kuna Gachi B, lakini pia mbali na Gachi kuna mtu kama Kimambo on the beat yuko hapo ndani.
Wow.
Lakini pia ukiachana na Kimambo kuna watu wengi ambao watakuja pia kuhusika kwenye huu mchongo. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu DJ Msabato mwenyewe nimemcheki, nimemwambia mwanangu amefanya kitu, Tuzungumze pia na wewe ili wananchi wasikilize kitu ambacho kinatakiwa haswa kwenye hii ofa ambayo wewe ndo ulikuwa chanzo chake. Yaani umezungumza alafu kuna watu wakaona kweli kuna kitu kinaweza kikafanyika. Msikilizeni DJ Msabato huyu hapa ananyosha maelezo.
Junior JR Alwatan, mambo vipi? Najua watu wanaendelea kusikiza kipindi cha Maisha Remix hapo mjengoni 101.5 Times FM. Ukiwa ni siku nzuri na tulivu kabisa kiroho mbaya. Sasa jana nilitoa mchongo kutumia Instagram page yangu kwamba natafuta wasanii chipukizi ambao hawajawahi kusikia kabisa kwenye tasnia na huenda wana ndoto kubwa sana na wanataka nafasi. Nikatoa kwamba wanaweza wakanitumia nyimbo kutumia email yangu au email ya Times FM au kutumia namba yangu ya simu tuweze kusikiliza, na nyimbo ambayo itakuwa kali sana nitaifanya iwe nyimbo ya taifa. Ndio ilikuwa hashtag yangu kwamba nitaing'ang'ania kuipromoti iwe kubwa na watu waweze kumfahamu. Huwezi kuamini nimepokea nyimbo zaidi ya 300 kuanzia jana mpaka leo, na bado tunaendelea kutuma nyimbo. Lakini kikubwa zaidi ambacho Mungu amebless, jana ulivyonipa nafasi ya kutangaza kwenye radio kuhusu huu mchongo, kuna mtu mdhamini ametokea anaitwa Msizwa. Amependa hiki kitu ambacho tumefanya, amependa nilivyokushirikisha, amependa Times FM pia ilivyotusupport. Kwa hiyo amesema kwamba yuko radhi kulipia video 5 kwa wasanii watano ambao watapatikana wenye tofauti tofauti, yani ambaye anaimba Bongo Flava, ambaye anaimba hip hop, ambaye anaimba Kisingeli. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji watu watano ambapo ataweza kushoot video bure, alafu pia tutaenda kuwarekodia nyimbo nyingine mpya kwa maproducer wakubwa ambao wana majina hapa mjini. Akaniambia tutaenda kurekodi kwa Gach B, Mr LG, Kimambo, Ban Music, na upande wa Kisingeli tutaenda kwa Kenny, yule Ayo Kenny. Kwa hiyo nikaona bora nikushirikishe wewe pia na wananchi pia waweze kujua kwamba mchongo umekuwa mchongo sana. Waendelee kufuatilia page zetu, page ya Times FM, page yako na page yangu pia @Msabato Official na Msizwa pia. Waendelee kutuangalia kwenye page zetu pia, na watu waendelee kutuma nyimbo kwa sababu huu mchongo umeshakuwa mkubwa sana. It is what it is. So enjoy your day. Holla at your boy Msabato on the building.
Sasa huyo ni DJ Msabato akiwa anazungumza kuhusiana na huu mchongo, mzee mwenzangu DJ Icon.
Ni mchongo kweli huu.
Mchongo umekuwa mchongo.
Yeah, ni mchongo kweli kwa sababu bwana nyimbo 5 sio kitoto nyimbo 5.
Kwa hiyo hapa tunavyozungumza ndugu zangu, Maisha Remix tunazo video 5 tumezikamata mkononi. Audio 5. Alafu tajiri hajavurugu hapo, hajaamua yani kutuambia hizo video atafanya nani.
Umeona mambo hayo sasa?
Wewe Msizwa, ukifa uozi tajiri.
Hatari hiyo.
Itabidi tupite hapo maana leo tuna kikao Sinza, sio?
Tuna kikao Sinza, kwa hiyo.
Itabidi tupite pale kwa tajiri tu.
Kwa Sinza leo tuna vikao vyetu viwili maalum kabisa.
Na hiki.
Yeah, na hichi inabidi kiwa included. Inabidi kiwa included.
Haya bana, tutaangalia maana kuna mwanangu ametoka zake Zanzibar. Alikuwa anaomba pia akutane na mimi jioni. Kwa hiyo kama tutapata time tutapiga vyote, hamna noma. Ila kikubwa ni kwamba vijana ambao wanafanya muziki, naona hapa nani message zenu sawa. Hata kwangu pia ukija pale JR Junior TZ pale mjini Instagram ni sawa kabisa. Haujakosea. Haujakosea.
Kitu cha msingi ni kutuma nyimbo.
Kitu cha msingi ni kutuma wimbo. Yaani unabidi utume wimbo ili tukae kama kamati tuangalie nani anafaa nani hafai.
Ya wimbo.
Unajua kamati ya nani aende nani abaki muhimu mjini.
Ya muhimu, ya muhimu.
Ili kupatikane cream ya watu wazuri.
Ya hata wakitoa vitu vinaonekana ni vitu kweli yani.
Na
Yep.
so tena tuaibishane. Yaani kina JR walipewa ofa na Blaza, Blaza kaeka hela fika wasanii wenyewe wasanii gani? Siwezi kukubali kuchukua hiyo lawama.
Kabisa kabisa.
Itabidi panga lipite, panga kweli kweli.
Na hata ngoma zikirudi mjengoni zinasikika ni vitu kweli.
Ukipigwa vitu ndani nyinyi wenyewe mnasema hao walikuwa wapi?
Yep. Hao walikuwa wapi?
Kwa basi haina noma, twenzetu tukavute pumzi kwanza. DJ Icon anapiga ngoma kadhaa, mimi nitarudi kwa ajili ya birthday wishes leo. Lakini pia nina mchongo kwenye wakilisha, nitauchapa hapo hapo kwenye birthday wishes. In the meantime, endelea kusikiliza Times FM Radio mpaka 7 kamili mchana. Hii ni Maisha Remix.